Golikipa yule Amada.
Amada, yes, ndio golikipa alipo pesa nyingi.
Mwenye thamani kubwa zaidi anadakia Azam. Azam ambaye haina mashabiki wengi kama vilabu vikubwa vya Simba Yanga. Maana yake ni nini? Kwamba huyu mmiliki wa Azam FC yupo tayari kutoa chochote ili klabu yake ifanye vizuri, ingawa haina mashabiki wengi. Sasa kama huyu Azam Bakhresa, maana yake anakuwa anaipata klabu kama Simba, mimi nadhani mambo yanakuwa makubwa zaidi, kwa sababu kila mchezaji ambaye Simba watakuwa wanataka, kwanza itakuwa ni rahisi kuweza kupata saini yake, kwa sababu yeye hatozichungulia pesa. Sasa Mo anazichungulia pesa, alafu inafika hatua tunazungumza, kuna wachezaji wangapi jamani? Tuzungumze ukweli, wapo wachezaji wakubwa ambao wangetua klabu ya Simba. Hivi tunavyozungumza, Simba sio ya kuanza kuhangaika kila siku inafumua fumua vikosi. Simba haina uwezo wa kumsajili mchezaji anayetakiwa na klabu nyingine. Umeendelea vizuri? Simba haina uwezo wa kumsajili mchezaji ambaye anatakiwa na klabu nyingine. Kwa nini? Simba inachukua mikombo, yani wale makombo tuseme, wale watu ambao
Ni wachezaji wa daraja C na D.
Yes, yani kwamba mfano Pacome yupo klabu ya Yanga hivi tunavyozungumza, itokee Yanga wanataka kuendelea naye kama hivi wanavyosema sasa hivi, alafu Simba iwe na mshipa wa kuweza kumchukua Pacome, hawana uwezo. Lakini ukiangalia Young Africans sasa hivi wanavunja benki, wanatoka pale wanaenda kumchukua mchezaji ambaye wanahangaika, wanapambana na Pyramid, wanapambana na Mamelodi. Sasa maana yake hapo ni kwamba hawa mabwana wako serious. Hiki tunachozungumza, tutakaa hapa hapa mwaka ujao kama Simba hawatofuatilia kile ambacho tunakieleza, Simba haitochukua ubingwa. Kwanza sianzi kuiona kabisa, mimi nitoe, natamani hata nitoke kabisa hapa. Sioni Simba ikichukua ubingwa msimu ujao, cha kwanza. Sioni Simba ikimfunga Yanga msimu ujao, cha pili. Sioni Simba ikitoa mchezaji bora yeyote kwa msimu ujao. Kwa nini? Kwa sababu Young Africans ina wachezaji wazuri zaidi, alafu pia maingizo mapya ambayo yanaingia sasa hivi, wanakuja wachezaji wenye quality hali ya juu. Yaani msimu unaokuja nadhani hata tuzo wangeamua tu kuzipeleka upande mmoja. Kama Mo Dewji hatojirekebisha ama uongozi wake management yake haitojirekebisha, hakuna chochote ambacho Simba wataambulia. Mwisho wa siku yataanza maandamano. Hapa tutabiri sisi, maana sisi sio manabii. Wale kusema bwana vipi? Yataanza maandamano ambayo naanza kuiona ile Kariakoo yote nyekundu. Wanaanza kusema
Hatumtaki Mo.
Unajua
Na juzi
Yaani bwana, unajua tunachokiongea kama masiara, lakini sisi tunaona mbali.
tunachokiongea
Msimu uliopita tulianza kusema hivi hivi, kuna watu wakaanza kusema lakini ukweli ndio huo. Ameongea hapa jamaa.
Watu huwa hawapendi kuambiwa ukweli. Lakini msimu uliopita tulianza kuzungumza, na ukitaka kujua kwamba hawa viongozi wa Simba wanawachukulia poa sana wachezaji wao, mashabiki wao, angalia walichokifanya. Wao wanajua kabisa kwamba hawana uwezo wa kuandaa timu iliyo bora. Walichokifanya, wamemwekea Fadlu Davids mtego kwamba yeye ndo asajili timu, wachezaji na timu, afukuze ili baadaye likitokea la kutokea waseme huyu ni kocha, tunamfukuza mwalimu ili wao waendelee kubaki.
ili wamnyewe vizuri, ni kocha huyu, tulimwamini huyu,
Alafu atamleta mwalimu mwingine waambie kwamba kutokana tunateseka na mateso ya mwalimu aliondoka ule, tutavumilia, tutajenga timu kwa ajili ya msimu ujao. Wakati huo utakuja kuambia sasa kwenye lile deni letu ambalo limefika bilioni 87, sasa limefika bilioni 120. Mimi nakwambia hivi, kama uongozi wa Simba usipoweza kusimama thabiti kama alivyokuwa marehemu Hans Poppe, Mungu ailaze roho yake mahali pema, kama hatatokea binadamu na ujasiri na confidence kama Hans Poppe wa kumnyoshea Mo kidole na kumtunishia msuli, no, haiwezi kuwa hivi, inatakiwa kuwa hivi. Simba itateseka, na kama walivyosema Yanga watajikandia huyu mwali wao back to back mara 10. Sasa hivi Ally Kamwe katimiza mara 3, Manara katimiza mara 4.
Mara
Back to hizi ni 4 back to back, na Ally Kamwe ametamka kwenye chake. Yaani hawa tutawapiga namna tutakavyojisikia. Na kwenye ligi msimu huu waombe Mungu kwenye ngao ya jamii kesho kutwa hapa inavyorudi wafanye vizuri. Wasipofanya vizuri, mtu wa kwanza kunyoshoa kidole ni Fadlu Davids. Na mimi leo natamka wazi hadharani kabisa, Fadlu Davids sio kocha. Hafai, na ni kocha wa timu ndogo, sio timu daraja kubwa kama ambalo Simba yupo. Haya maneno yangu na hii risiti utaihifadhi, ila ipo siku isiyokuwa na jina.
Wana Simba wote wataunga tela hapa mgongoni kwangu kusema tuko na wewe mchambuzi, tumekuelewa Machange Junior, wewe unajua mpira. Fadlu Davids ni kocha mwenye mbinu hii moja. Nakupa mfano wa dabi tu ya Kariakoo. Mulde aliangalia kocha wa Yanga, alijua kabisa huyu mbinu yake ni 4-4-2, kamaliza na formation yake ni hiyo na anaishi hivyo. Alichokifanya yeye akaweka Aucho, akaweka Duke Abuya, akaweka Mudathir Yahya basi, ambaye leo tunavyozungumza yuko Yanga mpaka 2027, mkataba wa miaka 2. Hizo ndio timu kubwa zinavyojengwa. Yaani pale Simba ni kama Simba wanataka kujenga ukuta ama wanataka kujenga timu, lakini kuna mtu huku nyuma anawaibia simenti. Kwa hiyo timu haitajengeka. Sasa alichokifanya kaeka wale viungo watatu. Dhoofuli hali Ngoma anagaragara, anakula nyasi, Mpanzu anateseka. Yaani timu nzima vurugu vurugu. Lakini leo hii Simba hii hii isio inayopambana kumbakisha Balala inamwachia mtu kama Nouma anaondoka. Talented player. Eti mwalimu anakuambia kile sio kipaji, hawezi kupata namba kwake. Huyo sio mwalimu bro.
Fadlu Davids huyu ndio kaipeleka Simba finali.
Aliyepeleka Simba finali sio Fadlu Davids, aliyepeleka Simba finali ni juhudi binafsi za wachezaji waliokuwa wanapambania ndoto zao. Sijui kama unanielewa. Wachezaji hao wao wanayo marupurupu yao, lakini wakasema ngoja tukavuje jasho, lakini tukitoka Simba tunakwenda sehemu nzuri. Ndicho kilichotokea. Lakini Simba hii hii na Fadlu Davids huyu huyu tunaanza naye msimu. Akimaliza mwezi wa 6, Fadlu Davids akigeuka na Simba muongo wa pili, yani mzunguko wa pili wa ligi unaoanza. Naomba muje hii gari yangu muichome moto, muitie kiberiti popote mtakapoiona, yani muhakikishe kwamba sina usafiri mwingine wowote wa Simba. Fadlu Davids hapindui msimu wa pili. Ninazo sababu nyingi sana za kusema hivyo. Na nyinyi wenyewe mtakuja kuniambia.
Kuna mtu alisema hata Jean Charles Ahoua anatamani aondoke, sema mkataba unambana tu.
Amebakisha mwaka mmoja.
Pale nadhani wachezaji
Tusubiri msimu ujao.
Wanatamani kuondoka.
Kibu Dennis yuko Marekani.
Zaidi Yanga.
Lakini Dennis hana mpango wa kurudi.
Anarudi kufanya nini?
Kibu anakula maisha Marekani, lakini jambo ambalo nataka tulizungumza kwa dakika moja tukiwa tunahitimisha hapo. Mimi si waungi mkono Simba katika usajili wao wa beki namba 3. Leo beki namba 3 nani yule? Mpya huyu ambaye ametua sasa hivi tunavyozungumza. Ukiangalia ndio ni bwana mdogo na miaka 26 hapo, lakini mimi ukitazama kwanza CV yake ni mbovu. Mtu beki limecheza mechi zote halina hata assist moja, unamsajili vipi? Aya, ana mikadi ya njano 7, ana kadi nyekundu 6, hana hata assist moja, Hana goli moja, yani hajahusika kimchezo.
Zimbwe ambaye hana goli.
Sasa wewe bwana wewe.
Alafu unamwacha
unamwachaje Zimbwe, unamwachaje Nouma, ambao hawa wote wana quality ya kukupa assist. Mfano Zimbwe ametoka Simba akiwa na assist 3, nadhani na goli moja. Zimbwe huyo anakuja beki ambaye hana goli, hana assist, ana kadi, anaongoza kwa kadi. Simba jitafakarini, huyo sio beki wa kumsajili ambaye ukiangalia quality yake mpira namba, lakini kwenye namba zenyewe zimemkataa kwenye kushambulia, labda tuseme analinda peke yake. Sasa modern football ni kwamba beki lazima awe analinda na kushambulia. Valentin Nouma alikuwa amekamilika kwa asilimia kubwa ambayo Simba wangenufaika na assist, wangenufaika na kila kitu pamoja na mabao. Lakini huyu beki mpya ambaye anakuja kuvaa viatu vya Zimbwe, kwa kweli mimi nimemkataa kabisa, na namkataa kwa akili zangu timamu, sio kwa sababu bwana jamaa hajazungumza. Kwa nini? Mpira wa sasa hivi beki lazima afanye vizuri. Mtazame Shomari Kapombe kule mbavu ya kulia, nadhani ana assist kama 4 hivi na magoli kama mawili hata matatu kwenye ligi kuu. Hawa ndio mabeki wanaohitajika kwa sasa, lakini linakuja beki la ulinzi peke yake, Mpira ukienda mbele anabaki nyuma.
Halieleweki.
Simba ajitafakarini.
Niwashukuru sana bwana.
Asante sana.